Hivi kweli rafiki yangu Freeman Mbowe, umesahau Mheshimiwa Halima alivyovunjika mkono kwa ajili ya kufuata magereza? Umesahau Esther Bulaya alipopigwa kazimia, amepelekwa Aga Khan hajitambui kwa ajili yako Mbowe? Umesahau Esther Matiko amelazwa Segerea mara ngapi kwa ajili yako? Ningeweza kumtaja kila mmoja pale jinsi walivyosota kwa ajili ya wewe Mbowe. Mshahara wao ni kufukuzwa hadharani namna ile kwa utaratibu wa namna ile usiokuwa wa kiutu bila hata kuwasikiliza. Haiwezekani. Wewe nani nchi hii? Haiwezekani. Analalamika mwanachama wake Nusrat alikuwa yuko mahabusu, kwa nini ameachiwa na kuapishwa kuwa mbunge? Kwa alitaka afie magereza, katoka sasa. Huyu ni kiongozi? Hivi wewe una ndugu yako yuko kule, atoke saa 8 usiku, atoke saa 7 mchana, mradi katoka, si unasema alhamdulillah? Yeye analalamika, haiwezekani, haiwezekani. Wewe unataka afie kule mtoto wa watu, wewe uko nje, yeye yuko ndani. Jamani, ndio maana tunawaambia wakati mwingine baadhi ya hivi vyama, ndugu zangu, ya Rabbi toba. Basi baada ya maneno hayo, nimshukuru tena Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kutupatia wabunge hawa wawili. Nina hakika wako wengine wengi sana ambao sasa hivi yaani wanapiga dua za kila aina kuvizia zile nafasi 8 za Mheshimiwa Rais ambazo zimebakia, na watakia kila laheri. Kwa hiyo bado katika idadi yetu kamili bado 8 wa Mheshimiwa Rais ambao huwateua yeye mwenyewe anavyoona. Anaweza hata asiteue, anaweza akateua kidogo kidogo, ni ile ni prerogative yake. Lakini pia bado wale 5 wa kutoka Baraza la Wawakilishi, tukiwapata hao 13 tutakuwa tayari tunayo full idadi ya wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao jumla yao wote wanakuwa 393.